Hiyo ameitoa mara baada ya kufanyika kwa mdahalo wa kuwachuja watiania wa nafasi ya ubunge jimbo la Njombe mjini, ambapo ametumia fursa hiyo pia kuomba udhamini kwa wajumbe ili kupeperusha bendera ya nafasi ya urais. Nyalandu amesema kwa kuwa CHADEMA kimezidi kufanya mambo yenye mvuto kwa umma, wanaimani kitaibuka kidedea katika nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi mkuu.
Ugombea udiwani, kama unagombea ubunge, kama unagombea urais, kama sasa hivi, naomba ujiandae kufanya kampeni. Tena ufanye kampeni kweli kweli. Kama unategemea utakuja kutangazwa, unapoteza muda wako. Hatatangazwa mtu, atatangazwa mshindi. Na hili nalisema kwa moyo mkubwa kabisa. Tutafanyaje? Usiulize maswali mengi. Hatatangazwa mtu. Kwa hiyo mimi nawashauri, yani ushauri wangu ni kwa wana CCM. Wewe bwana, kama ni mwana CCM umedanganywa, wewe umeshinda ubunge, si diwani, eti umechukulia poa utatangazwa. Mimi kama mwana CCM mwenzako wa zamani na ushauri wa bure. Wewe mwenzangu, piga kampeni ya kufa mtu, kwa sababu CHADEMA ya mwaka 2020 sio CHADEMA poa.
Awali watiania wakimwaga sera katika mdahalo huo ulioongozwa na kauli mbiu ya Njombe Tuitakayo, akiwemo Sigrada Mligo, Emmanuel Masonga na Rose Mayemba wameweka bayana vipaumbele vyao endapo watapata ridhaa ya chama kugombea.
Nchini ambayo imeweza kutekeleza hizi zote zinazoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile halmashauri ya Ubungo kwa mwaka wa fedha uliopita imeongozwa kwa mapato. Halmashauri ya Ubungo inaongozwa na madiwani wa CHADEMA, mbunge wa CHADEMA, meya wa CHADEMA. Ndio maana tunasema nendeni mkachague Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndicho chama ambacho kina wabunge wenye hoja thabiti. Ni wachache lakini wanapambana.
Imeshakuwa ni taasisi tofauti na zamani. Kwa taratibu kila kanda na wapo kikazi masaa 24, tuna maafisa, tuna nini. Kwa hiyo tumaini kubwa lililobaki kwa Watanzania ni CHADEMA.
Katika uchaguzi wa kura za maoni, ushindani mkubwa umekuwa kwa mgombea wa mwaka 2015 wa jimbo la Njombe mjini Emmanuel Masonga na Rose Mayemba, lakini chaguo la wanachama likamwangukia Emmanuel Masonga ambaye ametoa shukrani kwa wajumbe kumchagua kupeperusha bendera ya chama kwa nafasi ya ubunge katika uchaguzi mkuu na kuahidi kutokiangusha chama.
Walifanya kampeni za kistaarabu. Niwashukuru sana. Nikianza na dada yangu Mariet, nikushukuru sana. Mama yangu Lucia, mama yetu amekuwa ni msaada mkubwa sana katika ujenzi wa chama chetu mkoa wa Njombe. Na nyinyi mnafahamu, mimi kanda ninayoiongoza kama katibu wa kanda, hakuna mkoa ambao mbunge wa viti maalum amejenga ofisi kama aliyojenga Mama Lucia Mlowe.
Nahitaji uwepo wenu sana, nahitaji ushauri wenu. Nawapenda. Nawapenda.
Kutoka hapa mjini Njombe mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu, EATV saa 1.